+255 Global Radio.
Ile kukupenda siachi. Yaani naona kama ndo nimeambiwa sasa siachwi.
Kabisa.
Na lazima ujivunie kuhusiana na hilo.
Ni nyimbo nzuri ambazo zina ushawishi wa kumwambia mpenzi wako kwamba siwezi kukuacha.
Ni wachache sana.
Na ile baila pia imenikosha kweli kweli Big Daddy.
Lakini
Hatari.
Nasema kutoka moyoni.
Big Daddy ni mmoja kati ya madj wakali sana.
we
Mimi namkubali kwa asilimia nyingi sana. Waga namsikiliza mara, mara kwa mara kwenye vipindi tofauti, lakini anakuwa kwenye Katambuga waga anakandamiza zaidi. Yeah.
Anafanya upendeleo.
Vibaya sana.
Sio kweli Gabi, anafanya haki.
Anaamsha sana.
Haki bini haki.
Anaamsha.
Unatafuta balaa kwamba wengine waseme hawapendelewi.
Bana, big up kwako Big Daddy kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, au sio bana?
katisha sana.
Sawa, tuko na Wezesha Mzawa, kampuni ya mikopo Tanzania ambayo inaendelea kufanya vizuri sana kwenye swala zima la mikopo, na Watanzania wengi wajasiriamali wadogo wanaoanza biashara zao wanahakikisha wanapata kile kilicho bora kabisa.
Ndio. Ndio.
Na Wezesha Mzawa ni kampuni ambayo inatoa mkopo kwa wafanyabiashara wanaoanza kabisa biashara zao.
Ndio.
Lakini pia inatoa mkopo wa kibiashara kwa wafanyabiashara ambao wakubwa tayari wana biashara zao, mkopo wa wafanyakazi, lakini mkopo wa elimu ambao mzazi unakopeshwa kwa ajili ya ada mtoto wako, alafu wewe utailipa kila mwisho wa mwezi.
Aha. Ndio.
Wezesha Mzawa wanapatikana Sinza Mori katika jengo la Global Group, na unaweza kuwapata kupitia 0785 190 830 au 0717 954672. Hao ndio Wezesha Mzawa. Baba ntilie.
Bana, kwa sisi ambao tumeamua kujitafutia kuwa wajasiriamali, tuna migahawa yetu, au sio bana?
Mhm.
Migahawa umiza tunaitaga. Sisi bana, binafsi mimi na mgahawa wangu ambao kwenye mgahawa wangu huwezi kukosa chapati,
We.
kalmati,
Eh?
Maandazi, mikate, kababu.
maandazi, mikate, kababu.
Ai.
Sasa hivi vyote navifanya kwa sababu na nguvu ya kutosha kutoka Azania Group of Companies na bidhaa yao ya unga wa ngano namba 1.
We.
Ni unga ambao unapatikana kwenye maduka yote na maduka makubwa na madogo na supermarket zote. Na uzuri kwamba mimi napenda kwenda kwa Mangi kwa sababu naenda kununua kiasi cha unga ninachokihitaji.
Ndio.
Ndio.
Nikitaka robo napata, nikitaka nusu napata,
Unapata.
Wapata.
Unapata.
kilo moja napata.
Unapata.
Unapata.
Na ni unga ambao umethibitishwa na TBS, ubora wake ni wa hali ya juu.
Ya juu
Na kushauri wewe unanisikiliza sasa hivi kupitia +255 Global Radio kwamba unga ambao unafaa kwa matumizi yako ya nyumbani au kwenye biashara yako, basi ni unga wa Azania, unga wa ngano namba 1.
ya kila siku.
Naam.
Sawa, tumeambiwa kuhusiana na unga bora wa Azania, lakini tumerejelea kwa ajili ya Gabi, unajua siku hizi sipigi kabisa kile.
Hebu piga kidogo kwanza, Madebe Lidai pia ajisikie.
Jisikie na hiyo mwe. Ile kali.
Ya leo kali.
Ugomvi wote wapo unaotokea, yeye tu anakopa majukumu. Mimi kitu kimoja nataka nimwambie, aendelee kuwa na hao wanawake zake, lakini mimi alelee mtoto wangu. Mimi nataka alelee mtoto wangu. Tutagombana na nitaendelea kugombana na yeye mpaka mwisho, sababu mimi natetea haki ya mtoto wangu. Alelee mtoto wangu.
Wewe si ulidharau daku kwa ajili ya mdundo wa dufu? Kwenda zako huko.
+255 Global Radio.
Unapodharau daku kwa mdundo wa dufu, yanakukuta mambo, unachanika msamba, unakufa.
Gabi, mpe mic.
Noma na nusu.
Madebe, karibu.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Habari za mtokako?
Salama tu.
Hapa natuongezee sauti bwana.
Ndio yako unaitengeneza kwa niaba ya Madebe.
Yani kwa niaba yani ya kwako tunataka ya kwako. Habari za utokako?
Salama si wenyewe.
Madebe, we si mgeni Katambuga.
Ndiyo.
Lakini nafikiri tuna maana yetu ya kusema kwamba Madebe arejelee tena kwenye Katambuga.
Sawa kabisa.
Maisha yanasemaje?
Mungu anasaidia.
Tunaona corona jinsi ilivyotupeleka peleka.
Ni kweli kabisa.
Maisha yalikuwaje kipindi cha corona kwa upande wako?
Kipindi cha corona mimi bwana nilipata, sijui tuseme ni athari kidogo, kwa sababu kipindi kile mimi ndo niliandaa filamu ya Wali Wangu katika lengo la kwamba niimalizie, kwa sababu Wali Wangu ipo katika episode ya 6, sasa zilibaki episode 7. Kwa hiyo nikopo nishalipia kila kitu, wasanii, nishalipa eneo watu wafikie. Sasa kilichokuja kuharibu, kwa sababu ile filamu ina ngoma, kutokana kwamba ni ina muundo wa Kizaramo. Kwa hiyo kuna ngoma, sasa ngoma ndo mkusanyiko. Kwa hiyo pale Corona ilipoingia mikusanyiko ikawa hamna, hapo ndipo mimi nilipo imeniathiri katika eneo hilo.
Athiriwa.
Kwa hiyo sasa hivi inanilazimu sasa nianze tena kulipia tena, kwa sababu unajua ni karibu miezi mitatu sasa hivi imepita. Sasa mtu kwenda kumwambia bwana lile eneo hela ndo ile, kidogo atakwambia na sisi yetu
Naam.
Shida
imetukumba. Kwa hiyo mimi corona iliniathiri katika mtindo, ila mambo mengine yalienda sawa.
MADEBE Lidai, mmoja kati ya waigizaji wakubwa sana na watu wanaamini katika kipaji ambacho umebarikiwa kuwa nacho alichokupatia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Hii Nabii Mswahili, jina hili limekuja kwa sababu gani?
Ile filamu, ile tamthilia inaitwa Nabii Mswahili. Yaani kwamba katika ile tamthilia mimi nilicheza nikiwa naitwa Nabii, ila baba yangu alikuwa mzee Mswahili. Kwa hiyo kimsingi lazima uitwe Nabii Mswahili kwa sababu mimi ndo nilikuwa nabii na baba yangu alikuwa mzee Mswahili. Kwa hiyo nikopo najaribu kuelezea fikra ambazo hazifikiriwi katika dunia.
Kwa nini usingeachana nalo ukaendelea na jina la MADEBE Lidai na hili jina la Nabii Mswahili ukasema kwa sababu nilicheza tu filamu niliache huku afu niendelee na hili?
Yaani nilitaka nitofautishe. Unajua kuna MADEBE, kuna Nabii Mswahili, alafu kuna mtu anaitwa Kutafuna. Kwa hiyo katika filamu ukiona anatumia jina la Kutafuna utaona kabisa huyu Kutafuna. Umeelewa sijui? Na katika Nabii Mswahili utaona huyu Nabii Mswahili. Mwanzo hii Nabii Mswahili ilikuwa inaitwa Kasumba. Kwenye Kasumba nilikuwa natumia jina la mjinga. Yaani maana yake mjinga ni mtu ambaye ukimwambia baadaye anaelewa, ila mpumbavu ni ugonjwa ambao hauna kikomo, yani tayari umesha. Sasa nikawa na tafasiri ya maeneo. Kwa hiyo baada ya Kasumba kuniletea misukosuko kiserikali, nikaona nikiendelea tena kuita Kasumba isili zitaleta matatizo. Kwa hiyo Kasumba nikaiacha peke yake, ndo nikaleta Nabii, na yule mzee kwa sababu script iliandikwa Mswahili, basi ikawa Nabii Mswahili.
Na hiyo Nabii Mswahili ndio movie yako ya kwanza ama kuna movie nyingine ambayo ilikutambulisha?
Movie ya kwanza kuitoa sio Nabii Mswahili. Movie iliyonitambulisha ni hiyo Kasumba, nakwambia. Kwamba niliachia filamu inaitwa Kasumba. Ya kwanza ni Hulka.
Ndio.
Inaitwa Hulka. Ya pili ni Kasumba.
Ndio.
Baada ya Kasumba kuleta Kasumba zake, unajua jina linaumba.
Ndio.
Jina linaumba. Kwa hiyo
Ilifanyika nini kwenye Kasumba mpaka ukasema sitaki kutumia tena na unaachana nalo?
Kasumba ni ukitazama mule kuna chizi ambaye ana maarifa makubwa sana.
Ndio.
Mawazo yangu mimi ilikuwa naenda kuelekeza sasa upande wa serikali. Sasa mule kuna maneno ambayo chizi yule alisema tafasiri halisi ya mwalimu ni mwanafunzi aliyefeli.
Ndio.
Walimu na upolisi ni kimbilio la wanafunzi waliofeli. Na wanakimbilia huko kwa sababu walichapwa sana viboko bila kupata mafanikio. Ndio maana ukimuona mwalimu anawachapa sana viboko, yule yupo katika image ya kulipiza kisasi tu.
Kaathirika kisaikolojia.
Mwenye akaathirika kisaikolojia kama magonjwa mlioelezea mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo yeye lazima abebe bakola nyingi kuliko vitabu. Inawezekana akafika ofisini akauliza chaki ziko wapi, kipindi ana bakola na vitabu. Kwa hiyo moja kwa moja hii dalili ya kwanza ugundue kwamba huyu mwalimu ili eneo sio lake.
Ndio.
Aidha kasini. Sasa mimi nikawa naelekeza kwamba hawa walimu wamefeli kwa sababu 2005 tuliosoma wote shule, waliofeli wote walikimbilia hayo maeneo.
Ndio.
Sisi ambao yani wale waliofaulu wakaendelea kusoma. Kwa hiyo wale waliofeli wakaenda, mwingine akawa walimu, mwingine akawa polisi. Sasa ilivyoenda katika bodi ya filamu, walivyotazama wakasema utawatukana polisi, unawatukana. Tukakaa ubaoni, nikasema nioneshe walimu wa shule ya msingi hata 10 tu waliofaulu, wawili walikosekana. Kwa hiyo nikasema kuna muda inabidi mambo yawe wazi, tuseme tu ili tujue kwamba hata hao waliofaulu basi waje watufundishe, kwa sababu ni kitu ambacho ukakasi mkubwa sana. Mwalimu kafeli, unampeleka mwanao shuleni, unamlazimisha afaulu. Haya ni matusi, yani maana yake unamlazimisha ampite mwalimu wake. Ni kitu ambacho unaona kabisa hakiwezekani. Kwa hiyo katika ule ufafanuzi kwa mgumu na nikawa sieleweki, kwa sababu watu washasema lazima usifie kipindi kile.
Ndio.
Kabla ya kipindi hiki cha uwazi wa sasa hivi. Sasa hivi hamna kusifia, mtu unampa tu makavu hapo hapo anaenda kuangalia sheria, kwa sababu sheria zenyewe nazo ziko wazi. Kwa hiyo nikashindwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba haikutoa vibali, kakatwa kata baadhi ya maneno, lakini vizuri ile ni hadithi pekee ambayo nilichukua tuzo baada ya kutoka watu Kenya. Wakaona hii ndio hadithi bora. Kwa hiyo kipindi kile nadhani bodi ya filamu ilikuwa Mama Feso, akawa anatoa kwa kinyongo, yani hana namna, kwa sababu tayari hujaeleweka nchini kwako, unaeleweka sehemu nyingine. Na mimi nikaongeza nguvu sehemu nyingine, nikahisi nchini kwangu sitakiwi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni series. Kwa hiyo ili iendelee, nikiita Kasumba nitatengeneza tena watu wawe makini kuangalia.
Ndio.
Nikaona hapana, ndo nikaita Nabii Mswahili. Lakini lengo likabaki pale pale.
Lile lile.
Sawa, sasa mimi najaribu kutazama kidogo. Naona ni mtu fulani ambaye unaonekana unasoma sana vitabu.
Ndio.
Unatunza vitu vingi kwenye kichwa chako. Ili uweze kufanya kazi na msanii au mwanatasnia mwenzio, huwa unatazama nini kwanza?
Kwanza natazama husika katika hadithi niliyoandika. Mimi kuna wasanii siwezi kufanya nao kazi. Unajua Tanzania kwa mfano ukiwa umejichora matatu, wewe ushajiweka katika upande wa ujambazi. Hauwezi kuajiriwa katika eneo lolote la serikali.
Na wewe utunge story za jambazi.
Yaani tayari ushajitoa. Umeelewa sijui? Na mimi ninavyoandika hadithi siwezi kumfikiria mtu ambaye tayari kishajishape kwamba yeye ni aina gani. Mimi natakiwa mtu nimchukue nimtengeneze, kwa sababu ninavyomwandika Musa katika hadithi yangu na Musa wangu ipo kichwani. Sasa wasanii tulionao tayari huwezi kuwatofautisha msanii wa maigizo na msanii wa muziki. Yaani wasanii wa muziki inaweza kuwa wanawafuatisha watu wenzao wa muziki ambao wakifanikiwa ndo anajishape. Huko inawezekana msanii wa muziki hata kufanikiwa bado anajishape. Yaani kichwani kuna mtu mwingine, kwa hiyo inatoka ile taswira ya kioo. Sasa mimi kigezo changu cha kwanza namwangalia, yani yuko, yani vile ninavyotaka mimi anaweza kwenda. Ndio maana hata sinema zangu 90% ukiangalia natumia wasanii wadogo, kwa sababu mimi naamini wasanii wadogo wana uwezo mkubwa kuliko waliototangulia.
Msanii anayechora tattoo unamchukulia kama jambazi. Sabra unamchukuliaje? Sabra, anaonyesha tattoo yako.
Yani mimi nimeelezea ni Kitanzania tulivyo. Huwezi kuajiriwa serikalini, huwezi kuajiriwa. Sasa mwisho wa siku kama tunatengeneza hadithi nazungumzia serikali au jeshi, tayari hapo lazima nikutoe katika hilo eneo. Yaani haupo. Kwa sababu nikionyesha una tattoo tayari unaanza kugombana na serikali.
Huwezi kuwa askari polisi una mitatuu
Kwamba sisi mifumo yetu ya serikalini na utakiwe, yani ukiwa na tattoo unajitoa katika engo ya uongozi, labda uwe uongozi wa labda sehemu zile ambazo zinapigwa vita kwenye sijui ukahaba, kwenye masuala ya bangi, kwenye, yani zile sehemu zinazopigwa vita lazima uende huko.
Utakiwi uwe na tattoo.
Kwa sababu huwezi kuwa kiongozi au kuwa kiongozi wa nyumba ya imani ukiwa na matatu, kitu hakipo.
Sawa. Sabra, mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh. Hivi ugumu wa kufanya kazi na Nabii Mswahili Madebe Lidai upo wapi unapokuwa unafanya naye kazi?
Ugumu hakuna, kwa sababu kwanza nikifanya naye kazi nakuwa niko huru sana, tofauti nikifanya kazi na madirekta wengine. Pia ni mtu ambaye ananiongoza kwa makini, kwa sababu ni mke alafu ni mfanyakazi wake.
mkubwa.
Kwa hiyo hakuna ugumu kwangu.
Rudia kwanza, unasema na kuongoza kwa makini kwa sababu
Kwanza ni mke wake alafu ni mfanyakazi wake.
hehe.
Yote naenda pamoja, au sio? Mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwenu. Kwenye movie ya Chanuo, kwa nini uliamua kumchagua huyu ndio awe Chanuo kwenye ile movie na sio mtu mwingine? Ni haya mahaba ambayo anayazungumza au ni kitu gani ambacho ulikiangalia zaidi?
Unajua mimi nasema kwamba filamu inatokana na muhusika. Yaani mimi hadithi yangu ikiniambia kwamba muhusika anatakiwa awe hivi. Kwa hiyo kwanza ile filamu ya Chanuo ukitazama ni mtu ambaye nilimwandika yupo. Yaani ila tu huyu mama ambaye mimi nilimwandika, sisi kwetu kule na nani yani Davis Corner kuna mama mmoja anaitwa Mama Miraji. Mama Miraji yeye alitulea sisi tukiwa wadogo, lakini ni mama ambaye muda wote yuko tungi, yani anapiga tungi kipindi hicho kishazeeka. Sasa mtu yule mimi ndo nikamwandika kuchukua picha ile ya yule Mama Miraji ambaye sasa hivi sijui anaitwa mama nani, najua ni muda mrefu sijatokea maeneo, lakini naamini yupo, asingekuwepo ningepata taarifa. Kwa hiyo nilivyomwandika yule kwanza nikamuona ni jinsi alivyo. Sasa nikamrudisha kuwa kijana alikuwaje. Ndio nikatengeneza. Sasa katika wasanii ambao nilikuwa nao nikamuona kwanza Chanuo alikuwa tayari ameshajichora tattoo. Kwa hiyo mimi nikawa nazungumzia Dar es Salaam. Kwa sababu tukasema tukitengeneza bandia bora tutafute ile original ambayo aliyojichora. Ndio tulikaa timu tukasema huyu anafaa. Na
Wakati huo mshakuwa wapenzi. Tuendelee.
sawa. Umeelewa sijui? Tuka alafu vile vile nikasema kwamba lazima tumtafute mtu kwanza ana uwezo binafsi. Unajua kitu lazima ukipende.
Ndio.
Umeelewa? Ndio maana unaweza ukakaa na walevi ukamkuta unazungumzia matatizo ya walevi, lakini kuna mlevi unamkuta athiriki na hayo matatizo kwa sababu kwanza ameipenda ile pombe. Umeelewa? Moyo wenyewe umekubali kwamba mimi napenda pombe. Kwa hiyo moja kwa moja pombe yenyewe inaanza kumlea. Kwa hiyo utazungumza sijui nini, afu anaendelea kudumu.
Pombe inaathiri sijui.
Umeelewa? Kwa hiyo nikaona kwanza mtu ambaye anapenda. Kwa hiyo alivyopenda nikamweka pale, tukaanza kufuatilia kwa sababu ni sinema ambayo imeshutiwa muda mrefu sana, kutokana kwamba mimi zile hadithi nikiandika script nataka iwe hivyo. Yaani hapo usije kuniambia bwana sasa kama mambo ya serikali unaniachia mimi. Tunataka iwe hivyo kwa sababu hatuwezi kutoka nje ya uhalisia.
Tukawa tunakopi kwa maslahi ya serikali, ambayo serikali atatoka atakuja kiongozi huyu atabomoa, akija kiongozi huyu ataona sawa. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo nilimchagua kutokana na character ilimhitaji eneo hilo
Sawa, Chanuo kama Chanuo ulimpata baada ya kuingia katika grupu yako hiyo ya usanii ama nje kabisa, yani hata kabla hajaingia katika hiyo sekta?
kabla hajaingia katika hiyo sekta.
We.
Mlianza kuwa wa kufanya kazi au mlianza mahusiano?
Unajua kuna vitu vingine ukivielezea vinaleta sintofahamu, alafu vinaleta interview nyingi, yani kwamba yani inaonekana kama
Hatuvielezei.
Tayari ashakuwa mke wako.
watu hawaja
Wewe ni mkeo.
Unajua tayari ashakuwa mke wako. Alafu watu wanatamani kufahamu mahusiano yenu yalianza kabla ya sanaa au
Yaani nini kilianza?
yani kabla ya sanaa.
ilikuwaje?
Yani kabla ya sanaa.
Ukiacha kutabasamu utaongea ukweli.
Yani unataka jibu lako langu, maana unavyoniuliza maana yake wewe hujui, si ndio hivyo?
Yaani acha kutabasamu ili tuambie ukweli kwamba nini kilianza. Yaani alikuja tu kwa sababu wewe ni mtu ambaye huwa unaunda makundi jamani wenye vipaji, naye akaja alafu ukamuona kwamba anafaa kuwa mke.
Hapana. Hapana, yani kabla hata hatujakuwa katika makundi.
Wewe ulijuaje kama huyu ana kipaji cha kuigiza?
Tulikutana kwenye filamu ya mtu ambayo inaitwa Bad Location 2009 ambayo ilifanyika na Shedam. Umeelewa sijui? Mimi sikuwa mimi nilikuwa na produce tu kazi zangu, lakini tulikutana tukaachana hapo. Tukaja tukakutana kwa sababu tunakaa mtaa mmoja na tunakaa Buza.
Mtoto wa Buza huyu. Labda ndio kitu ambacho kimekufurahisha sana kwa sababu ni mtoto wa Buza, au sio? Sasa mtoto wa Buza, tuambie ni kitu gani ambacho kilikufurahisha zaidi kwa Madebe Lidai ukasema huyu ndio anayestahili kuwa mume wangu na sio mtu mwingine?
Kwanza ana akili sana. Alafu anaweza kuniongoza. Yaani unajua nimeshakuwa kwenye mahusiano mengine kabla ya kwake. Kwa kuna utofauti mkubwa watu niliokuwa nao na yeye. Yeye ananielekeza mambo mazuri, anielekezi vitu vibaya. Unajua ni wanaume wachache sasa hivi wanaweza wakakucontrol, yani usifanye kitu fulani wakati kipo kwenye kichwa chako tayari na ulikuwa unakifanya before. Lakini ameweza kusimamia kwenye misimamo yake kama mume. Ananiambia kitu fulani hataki, sitaki ufanye na hataki kweli ufanye. Kwa hivyo nimejikuta sasa hivi nimebadilika, nimekuwa mtu mwema, nimekuwa bora, mama wa familia, mama wa watoto wake, mke wake kabisa.
Unatarajia kumzalia watoto wangapi?
Hata 10 kama Mungu akipanga.
Ana mapenzi ya baraka changanya na pwani.
Chezea.
Hapa anachezea. Bwana Lidai, mimi nataka nifahamu misemo yako hasa ile ambayo unaitumia na utaendelea kuitumia ninavyofikiria, kwa sababu ni Mswahili.
Ndio.
Katika script inakuwepo ile misemo au inakuja mingine unakuta tu unajazia?
Kimsingi kwamba filamu yangu ukiona filamu au tamthilia nimeandika mimi, yale yote unayoyaona nimeandika mimi. Yaani hata ukimuona mtu anasema habari ujue nimeandika mimi.
Ala, na yote unayakumbuka?
Yaani ndio maana ya script.
Na anatakiwa kusema hivyo.
Na anatakiwa kusema hivyo. Kwa hiyo ile hadithi yote ndio maana unaona mimi nakutana na wasanii tofauti. Na wasanii wa Tanzania wana kitu kimoja.
Ndio.
Wanaamini sana kusimama kama mawakala wa utamaduni mwingine.
Ndio.
Hawapendi kuvaa ule utamaduni wao.
Wetu.
Umeelewa sijui? Ndio maana hata wakija kwangu mimi anakuwa kubadilika. Inawezekana mimi nikatengeneza filamu, kuna kipindi hapa nilivumishwa sana filamu zangu hazina mawigi.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu mawigi, yani mawigi.
Mawigi.
Ukiangalia sana hizo yanakuwa hamna, kwa sababu napenda sana natural mtu jinsi alivyo.
Okay.
Kwa sababu kuna kipindi mimi nakutana na wasanii ambao ukija ukimwambia kanga anashangaa kanga ndo nini? Msanii wa kike. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu amefugwa.
Jamani.
Unajua kuna kumlea mtoto na kumfuga.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba huyu kafugwa, hajalelewa.
Alisema mlidogo.
Kwa hiyo madhara yake makubwa sana baadaye. Umeelewa? Sasa unaanza kumfundisha kanga ndo vazi la kike, kanga wanavaa hivi, kanga
Ndio.
Jamani.
wanaenda hivi, ndo anaelewa. Kwa sababu unajua kabisa kwamba huyu kwanza kafugwa, pili hajawahi kwenda leba. Kwa hiyo vitu kwake vimempita na hawezi kukutana navyo na hajui, umeelewa? Kwa hiyo tunaanza, ndio maana unaona anaweza kuchukua muda mrefu sana na yale maneno.
Ndio.
Na wasanii wa Tanzania wengi unaweza kumsikia mtu anaongea Kiingereza na Kiswahili. Yaani ajijui yeye yuko katika mfumo gani, yani anaishi kwa mazoea. Ndio maana unaweza kumkuta mtu anasema okay sawa. Okay ndio hiyo sawa.
Ndio.
Lakini lazima itafasiri humo humo. Alafu aiseme kwa madando, anaonekana tayari kishaigiza. Kwa hiyo mimi natengeneza kwanza hawa wasanii. Natengeneza, yani namtengeneza msanii, bwana unatakiwa uwe hivi. Kwa hiyo nikiona nachukua muda mwingi kumueleza, najua kabisa huyu hahitaji, sio eneo lake. Unamtoa. Unajua kabisa huyu sio eneo lake, kwa sababu ni kitu ambacho labda alifuata mkumbo ili aonekane mtaani kwao. Mimi natengeneza wasanii ili Waishi. Kwa hiyo ile misemo unaona ni vitu ambavyo na create. Mimi natumia muda mwingi sana kufikiria kabla ya kufanya.
Mnawezaje kupanga maisha? Maisha ya sanaa na maisha ya mahusiano, wewe na mke wako. Muda mnaupangaje?
Maisha ya sanaa ni muda mfupi tu ambao mnaenda mkishamaliza sinema si mnarudi nyumbani. Kwa mnasema kabisa kwamba kipindi hiki sasa tunaenda kufanya hii kazi. Tukishafanya hii kazi, tukishamaliza sasa tunarudi nyumbani, tuna muda mwingi pale na bargain. Muda huu inatakiwa mimi niwe busy na kuandika jambo fulani ambalo labda nimeliona naona lile lina madhara, sasa inatakiwa nikaliseme katika picha jongefu. Sasa muda huu ndo tuna bargain maisha. Tunatazama, tunatumia face hapo uzeeni tutakuwaje.
Sawa. Watu wengi wanasema mtaani, hususan mashabiki zako wanasema Madebe Lidai anapendelea sana Sabra kwa sababu ni mke wake, ndio wanampa maeneo mazuri kwenye filamu ili aweze kuonekana na kung'aa vizuri ili pesa iende nyumbani.
Na kwa kujibu tu hayo maneno yapo. Unajua mimi bwana, kwanza sijui niseme Mungu kanibariki, sijui niseme Mungu. Mimi wakisema watu wanne au watano hata 10 wasione kama ni tatizo, kwa sababu mimi naishi kama nguruwe. Nguruwe unajua anasemwa na watu wengi sana, lakini huwezi kumkuta nguruwe kakonda. Inawezekana anayemsema nguruwe yeye amekonda, lakini nguruwe, yani ukiishi katika mfumo ule unaishi vizuri. Mwanzo nilikuwa na Hidaya Boli Maisara. Watu wakasema huyu bwana kwa sababu, lakini wanaona anafanya vizuri, huyu atakuwa mwanamke wake, sijui nini, akaja akaolewa. Watu hii kumbe hakuwa mwanamke wake, wakabadilisha kauli. Kwa hiyo kumweka, kwa mfano kama sasa hivi mke wangu mimi tayari ameshakuwa yeye producer, maanake ana kazi zake tayari. Sijui unanielewa, sijui kwamba nilikuwa natengeneza tawi lingine, kuna maisha na, ina maana mimi naweza nikawa sasa katika career zingine huku mambo yasiende yaende. Kumweka mtu, unajua kwa mtu mwingine unaweza ukamweka ukampendelea sana, afu yeye hapendi, yeye ana maisha fulani anataka aishi hivyo. Kwa hiyo muda mwingine uhitaji wa mtu ndio unanifanya nimweke sehemu pakubwa. Kwa hiyo hayo ni maneno tu Bwana Gabi hapo.
Dakika ya 44, tunapokea message. Sijui kama kuna swali kabla sijasema hiki kitu. Tunapokea message, watu wanataka kuona kufanya mnavyofanyaga kwenye kazi.
Mpo kwenye kazi sasa hivi, kamera zipo mbele yenu, nataka mcheze sini yoyote ambayo itakuhusisha wewe na mke wako.
Hao watu sasa wanaona kupitia nini? Kupitia
Global TV online.
Wanatazama kupitia Global TV sasa hivi. Kila kinachoendelea hapa kipo live.
Kwa hiyo hapa sasa tunacheza faraguzi. Umeelewa sijui, kwa sababu mwanzo mimi nilisema kwamba vitu hivi vinakuwa vimeshaandikwa.
Yaani moja kati ambavyo mmecheza au Chanuo amecheza, wewe ni msanii, yaani wewe ni mwana sanaa. Kwa hiyo hapa hata ukiambiwa faraguzi, ukiambiwa umeandika kutoka kichwani, Madebe.
Haina shida, haina shida.
Chanuo tuchane kama unavyotuchanaga.
Action.
Mume wangu, kila siku nakuona na yule Salima. Kwani wewe una mpango gani na yule msichana?
Sina mpango naye wowote ule.
Kumbe
Unajua inawezekana yeye ndo akawa na mpango na mimi. Lakini mimi kuwa na mpango na yeye ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu kwanza Salima ni mke wa mtu. Unaelewa sijui? Na mimi nina mke wangu. Kwa hiyo sijajua kutokana kwamba kila mtu anazaliwa kutokana na kabila lake.
sasa kwa nini mara nyingi unakuwa uko naye na hamna kitu chochote ambacho mnakifanya cha kinachohusu kazi?
Mimi nimesema yeye ndo anahitaji sana kuwa na mimi. Sasa kumkatalia itaonekana ataanza tena kuwa mtafiti wa kugundua kwamba kuna nini hapa kinaendelea mpaka mimi nimekataliwa. Kwa hiyo akinihitaji, kama nikiwa na muda ndo namsikiliza, kama sina muda na kuwa busy na mambo yangu.
Kwa hiyo hauna msimamo na maamuzi yako, na ndio maana akikufuata unakuwa karibu yake.
Yaani niamue nini sasa? Labda nichagulie wewe ili nitumie hilo jibu kumuelewesha.
Muepuke, kwa sababu hizo ni jeuri. Sasa unanijibu.
Haina shida, nitamwepuka.
Bwana mchambe.
Hiyo ya kawaida sana.
Mchambe bwana.
Kuna ile moja, kuna clip moja ilipitaga sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo Sabra ambaye anaitwa Chanuo, sasa hivi jina maarufu zaidi Chanuo, alionekana kwenye hiyo clip akizungumzia baada ya kupiga chabo kwenye chumba cha mtu, yeye akaizungumzia. Hebu twende hiyo kidogo Chanuo tuone.
Kwa hiyo wewe huoneshi mechi stahiki ukiwa nyumbani kwako, unaonesha madoido ukiwa uwanjani, sio? Nyie ndio wale wanaume mnaoa wanawake kutokana na uzuri wao. Wanawake mnaoamini hawawezi kukidhi haja mlizonazo, ila mnalewa sifa tu. Mke wangu mzuri, mtindo wa kuzalia anaotumia katika kutafutia mimba.
Hatari sana kwa kweli. Hatari, hatari sana. Watu na vipaji vyao bwana. Hivi na mimi nikitaka sasa hivi kuigiza na
Ukitaka nini wewe bwana mwenye kazi? Ah, wewe vipi?
Au unataka naye aolewe mke wa pili?
Eti jamani, na mimi nikitaka ghafla tu unataka nini yani? MADEBE na mkewe na hana mpango wa kuongeza mke wa pili.
Kwani MADEBE alivyomwangalia ana kipaji?
Hajakiona MADEBE, cha kutangaza sawa.
Eti ana kipaji?
Ah, kipaji huwezi kukiona kwa hivyo. Sababu
Mpaka uoe.
Unakionaje mpaka uoe mzee?
Mpaka uoe MADEBE ndio unajua ana kipaji. Wewe usione mimi najiongelesha ongelesha hapa, MADEBE haoni kipaji changu.
Haoni.
Hajaona.
Maneno yako hata kwenye kanga yapo bwana, tusinaniliane.
MADEBE, una lolote la kutuambia kabla hatujaachana na wewe?
La kuwaambia ni kwamba 2020 tunaachia filamu inaitwa Matusi. Ni filamu ambayo itatoka katika platform zote.
Kwa nini Matusi?
Matusi na ni filamu ambayo inaenda kuelezea kwamba haya matusi haya sio matusi. Ni filamu ambayo ameiproduce mke wangu Chanuo Nchakali, na nimehusika mimi pamoja na wasanii wengine wengine wapo.
Na kuanzia umri gani anaweza kutizama?
Hata ukiwa na miaka 0. Yaani matusi sio tusi.
Okay.
Ila ni neno ambalo lipo linaitwa matusi. Kwa hiyo
Kwa mfano mimi nahitaji kujua jambo ambalo labda litasemekana na hiyo matusi, labda ni nini hasa?
Kwanza na kwa sababu nimeandika mimi na nguvu ya kuielezea.
Ndio.
Ni filamu ambayo tunaenda kuelezea tofauti ya wavulana wa mjini na kijijini, wanaoishi vijijini na kijijini. Yaani tofauti ule kwamba
Wanaume wadana wa mkoa.
Kwamba labda mjini huku wao wanajaza vifua, kijijini wanajaza mimba. Kwa hiyo Mungu yeye alisema kajazeni ulimwengu, wao wanajaza vifua. Kwa hiyo tunaenda kuwaelekeza kwamba hiki mnachokifanya mnatoka nje ya maandiko, mnatoka nje ya maadili. Na ndio maana hata slogan yake inasema kumwaga ndani la sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.
Una maana gani?
Dakika ya 48, Chanuo, una lolote la kuzungumza?
Sina lolote sana, lakini nataka waipokee Matusi kwa maana itakuwa pia imeshaingia YouTube, kwa sababu tulikuwa tuna malalamiko mengi kwa mashabiki zetu kwamba wanataka wawekewe YouTube au kuna upande wa DVD, kwa sababu kuna watu wengine simu kubwa hawana, zinawasumbua, wengine wako vijijini. Kwa hivyo waisubiri na tunaamini kwamba wataifurahia.
Kwako Mwalimu Kashasha.
Mimi binafsi nimefurahi kwa kuwahi kwenu kwenye interview na nawatakia mapambano mema na uzuri jinsi ambavyo tunaendelea kushirikiana na kipindi cha Katambuga kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja kama hivi. MADEBE Lidai, umeonyesha heshima kubwa kwenye kipindi chetu. Asante sana baba.
Nashukuru sana, nashukuru sana jamani.
Shemsa.
Mimi kwa kweli maswali ni kama nimemaliza hivi maswali, lakini nimalizie na moja la mwisho.
Tumemaliza.
La mwisho. Tumemaliza maswali.
Maswali kama nimemaliza, au mimi nimemaliza.
Lazima utetemeke. Unajua ukikutana na mtoto wa Kiswahili, ukikutana na Mswahili lazima utetemeke.
Na mume wa mtu alafu unataka ukutegemea kama atakuja na mkewe, sema tu.
Namba ya MADEBE ni nani?
Nini lakini? Mbona
Aha.
Ila Sablo Simai.
unanitesa hivi? Mimi nataka kufahamu ni mafanikio gani ambayo umefikia mpaka sasa kuanzia uanze uigizaji mpaka hapo ulipofikia.
Mafanikio ni makubwa sana. Alafu huwaga sipendagi kuzungumzia mafanikio kwa sababu nawakatisha tamaa watu wanaokuja.
Kivipi? Hali ya kuwa tayari na wewe una jopo la watu ambao tayari wanakufuatilia, wanahitaji kujua nini ambacho umefanikiwa kupitia kazi zako.
Kwanza mafanikio makubwa ni kuzalisha wasanii ambao sasa hivi wanajitegemea na wana mikataba mikubwa kwenye kampuni tofauti tofauti.
Labda
Sipendi kusema person. Vitu vingi private navifanya kwa private tu. Kwa hiyo mafanikio juu ya nadi nadi nayo muda mwingine anaweza akaondoka watu wakasema kiko wapi. Sasa sitaki kutengeneza tension nyingine. Kwa hiyo ajue tu mimi ni Mswahili, ni mtu pekee ambaye naishi, ndio picha halisi ya Mtanzania, ndiye mimi.
Ala.
Na mafanikio mengine nimeoa
Msanii wako.
msanii mwenzangu.
Ala.
Si msanii wako?
Nimeoa. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio. Kwa hiyo mafanikio yajionyeshe yenyewe. Ndio maana nasemaga mdomo koma, kazi inaongea. Kwa hiyo muda mwingine mafanikio niongelee mimi, sio mimi niwe nayeongelea mafanikio.
Okay.
Ushapata watoto wangapi?
Sasa hivi katika hii ndoa yetu na mtoto mmoja anaitwa Bosi. Kwa hiyo mwanangu anaitwa Bosi na jina linaumba. Kwa hiyo tumemtabilia mazuri.
Shukrani kwa Azania Group of Companies kwa kutuletea bidhaa nzuri sana kwenye Katambuga, sabuni zisizochubua mikono, zenye kung'arisha nguo, harufu nzuri, lakini zinapambana na madoa sugu. Lakini asante kwa unga bora wa ngano kwa matumizi ya kila siku. Asante pia kwa mafuta ya kupikia ya Azania Fresh. GNM Kago bado tuko nao, tunawashukuru sana. Wezesha Mzawa tunawashukuru sana.
Sana sana sana. Simulizi za Eric Shigongo na Vodacom zinaendelea kukata mbuga huko. Watumiaji wa Vodacom wanaendelea kuenjoy kwa gharama nafuu sana. Shukran. Mimi naitwa Aisha Hussein, jika la tembo kubwa la maninja, mdigo originari Tanga Product, nina wembamba wa afya.
Bana, nyeupe kama tishu. Naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kwenye kata mbuga, maganda ya miwa, juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie, vampire, gatuso, firigisi, ndani michanga, nje nyama. Kesho pia ni siku.
Maradhi hayo. Shamsa binti Hussein, unaweza kuniita Priyanka Chopra Tizila Queen ama ukaniita Sauti ya Dhahabu. Chagua kati ya hayo, lipi unaweza kulitamka ama lipi ambalo unaweza kuliandika. Nimemaliza.
Kutoka kule kule cha ukucha, wakina Mbamba hawa hapa, marumbano kati ya kondakta
na abiria.
Hii ni sauti ya Chakucha Ukucha family, eh? Watoto wadogo walioko vichwa.